Maumbile kaumbwa vyema, katimia, ana akili timamu, halafu mwenyewe anaiharibu kwa pombe, halafu viungo vyake vinafanya kazi, hakuvitumia ipasavyo, na mwongozo tumempa hakuutaka kabisa, kautupilia mbali, yeye akafuata mawazo yake ya kichwa au maagizo ya watu wenziwe, wanadamu wenziwe, fanya hivi kafanya, ilo usifanye kawacha. Anakwenda kiimla tu hivyo hivyo, na kaandaliwa vyema maskini, katimia umbo lake. Tatizo nini sasa linalomfanya mwanadamu aishie katika kuharibikiwa na ila hali kaandaliwa vyema? Tatizo mwenyewe akalielezea hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo linalomhusu mwanadamu kumpeleka katika uharibifu, linalomsibu mpaka akaharibikiwa, falaqtahama alaqaba, mwanadamu anakuwa ni mzembe, hapendi kujisumbua. Khalaqna al-insana fi kabadin, mwanadamu tumemuumba katika tabu, lazima asumbuke, lakini mwenyewe anakwepa ule usumbufu. Falaqtahama alaqaba, yeye ni bwanyenye sana, anajipenda, hapendi kule kusumbuka. Kwa hiyo usipopenda kusumbuka, ndo kule kukimbia karaha ambazo zimezungushwa kwenye njia ya peponi. Wewe unapenda hapa uishi kama duniani ni mahala pa maisha bora, mahala pa kupumzika na kustarehe, wakati silo uliloletewa hapa kuwa wewe upumzike. Umeandaliwa hasa uwe ni mtu wa kuchakarika, ujitume, ufanye mambo, na yule ambaye kakuleta aridhike nini unafanya, yeye anakubali, ajua hapa nina kiumbe anafanya vizuri mja wangu. Kwa hiyo uzuri wa malipo utakayolipwa utategemeana na ukubwa wa kazi uliofanya na uzuri wake. Ila tu linalomsibu mwanadamu duniani, falaqtahama alaqaba, hataki kupita kwenye njia yenye usumbufu. Wama adraka mal aqaba, kitu gani kitakujulisha hii njia yenye usumbufu? Utaijuaje? Kabla ya kujulishwa njia yenye usumbufu, kuna misamiati hapo imetumika katika lugha. Falaqtahama alaqaba, maneno magumu kidogo. Falaqtahama inatokana na neno al-iqtihamu. Al-iqtihamu maana yake ni kuingia pahala pa dhiki, finyu, pabaya, na ukalazimika lazima uingie hapo tena kwa muda mfupi, haraka haraka uingie ufanye litakiwalo, alafu uwe umetoka. Hiyo ndio inaitwa iktihamu. Kama askari komando aloiva akaambia, hebu ingia kwenye ngome yao maadui, peleleza wana silaha gani na gani, askari wao wamejipangaje na nini, kapeleleze. Ni kazi ngumu sana, maana hapo unakokwenda wenyewe wanalinda, wako macho, lakini kuna watu hizo ndo kazi zao, humo ndimo wanamotumwa, wamefundishwa hasa waende, kwa hiyo inabidi aende. Hiyo ndo iktiham. Na akaba maana yake ni njia yenye matatizo kidogo, ina usumbufu, kama kupanda kwenye mlima au ngazi hivi, eneo lililonyanyuka ndo linaitwa akaba. Na pia ukalazimika lazima upande huko juu, kwamba hiyo haja inayotakiwa haitotimia bila ya wewe kupanda juu. Kwa hiyo kuingia mahala finyu penye matatizo, na unatakiwa haraka haraka uingie kwa muda mfupi sana, na mahala penyewe ni pakupanda kwenye mnyanyuko, pana usumbufu kidogo kuenda. Hili mwanadamu kwake linakuwa mzigo sana. Hii sasa inakuwaje tena, tunadhalilishana, huyo Mungu anatutesa sana, anatusumbua. Kwa hiyo mtu anataka mambo yake yote yawe at ease, yawe laini hivi, asikerwe, asigombwe, asifahamishwe, asitumwe jambo. Yeye maadamu anayo akili, akili yake impeleke kwenye analoridhika nalo na asiambiwe kitu, ndo anavyotaka, wakati sio lengo. Kama mwanadamu huwa anafikiri nataka nijenge barabara ya kilomita 6,500. Sasa we barabara ya kilomita 6,000 uwape watu jembe kweli, wachimbue kifusi, watengeneze hiyo barabara, itakusha lini kwa jembe la mkono? Mwanadamu anatengeneza vifaa sasa, magreda, maloda, drilling machine na kila kitu, mashine za kuripulia miamba na wakawa wanarahisisha kazi. Leo mwanadamu anatengeneza greda, alafu greda ligome, sema kazi hiyo ngumu nitafanyaje? Mimi sifanyi, likae tu. Anakuwa kafeli katika ufundi wake. Au hilo dude alilotengeneza halifanyi kazi, atalitilia mbali moto, halifai hata. Kwa Kwa hiyo Allah katengeneza kiumbe, kamuandaa kwa lengo maalum na majukumu maalum kampangia, lakini akijisikia mwenyewe ana uwezo wa kupambanua, ana hiari, anasema atanitumaje kazi ngumu kama hizo, mimi sifanyi. Sasa kama hufanyi basi sawa, usifanye, kaa hivyo hivyo. Kwa hiyo tatizo la mwanadamu ambalo litampelekea yeye aadhibiwe ni kwamba anakataa kutekeleza majukumu yake ya lazima ya msingi, kwa sababu tu kayaona magumu, kahisi ni usumbufu, anadhalilishwa, kafanywa mtumwa. Na ndiyo kweli, we mtumwa, maadamu bwana yupo anajiita Rabu na we kakuita abdun, huna budi na kutekeleza maagizo ya bwana wako. We mtumwa tu kwake, weye kwake ni mtumwa, kakuandaa umtumikie. Na ndivyo walivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na wanadamu kwa lengo jengine lolote ila wanitumikie. Ibada ni utumishi, na ndio maana mtumwa huitwa abdun. Kwa hiyo kusudio la wewe kuwekwa hapa, kuna majukumu kadhaa wa kadhaa ambayo maagizo yake na maelezo yake utapewa, utimize hayo majukumu, yatende. Wewe unakataa kwa kujipenda kwako, maana bwanyenye sana umekuwa unajivuna sana kwa hivi unavyojiona, wala hujui wala hujali wala huthamini mengi uliotendewa mpaka ukawa hivyo ulivyokuwa, wala humtambui aliyekubeba akakutendea yote ambayo wewe amekufanya uwe hivi ulivyo sasa. Kwa anasema tatizo la mwanadamu, muumbaji huyo anasema mwenyewe falaktahama alaqaba, yeye huwa anakwepa usumbufu. Ndo akauliza swala, wama adraka mal aqaba, kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu huu usumbufu upi anaokwepa mwanadamu? Njia yenye usumbufu anayokataa kupita ni ipi? Unaijua? Sijui. Kama huijui, jawabu ikawekwa, faku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqrabatin au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama ulaika ashabul maimana. Njia yenye usumbufu ambayo mwanadamu au wanadamu walio wengi wale wasio na shukurani wanakataa kupita ni kufanya mambo ambayo kwenye nafsi zao yanaonekana ni magumu, yenye mashaka. Fakurakaba, yani kama umeulizwa swala, wama adraka mal aqaba, ni nini aqaba kama unajua wewe, hebu nijibu. Jawabu yake ni kwamba huwa alamalu shaqu ala nafsi. Raqaba, alaqaba ni mtu kujilazimisha mwenyewe kwa hiari yake kuiendea na kuitekeleza amali aliyoagizwa, ambayo kwa hakika inakuwa ni ngumu, inakuwa na mashaka, inapokelewa kwa unyonge kwenye nafsi ya mwanadamu. Akaweka vielelezo Mwenyezi Mungu mwenyewe muumbaji. Kwa mfano, mambo ambayo mwanadamu anayaona magumu sana yeye kuyatekeleza, na mimi niliyemwagiza nimemwahidi malipo yake makubwa sana atakaponitendea. Magumu kwake, lakini najua huo ugumu anaofikiria yeye na namna ya ukubwa wa malipo niliyomwandalia inakuwa ni kubwa vile vile.